Haleluya wapendwa, ni wakati mwingine mzuri nimekuja kwenu tena kutoka kwa Biblia ya Mungu ambayo tunaenda kusoma siku wa leo. Masaa hizi ni kutoka kitabu cha Mathayo, sura yake ni ya sita. Tutaanza mstari wa saba. Hapa ndipo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake juu ya kuomba. Tutasoma mstari wa saba mpaka mstari wa 15. Biblia yangu yasema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimishwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nanyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nanyi nyinyi makosa yenu. Hapa Mungu anatuambia mambo ya msamaha. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Filipo walienda kwa Yesu kumuuliza, "He Bwana, tutafanyaje tujue kuomba?" Yesu akawaambia ya kuwa mnakapokuwa mnaomba, msiombe kama watu wa kimataifa ambao wanaomba maneno mengi wakifikiria kwa kupayuka payuka kwao, hapo ndipo Mungu atakapokuwa anawasikia vizuri. Mimi ninakuja kwako usiku wa leo ama mara popote ulipo, mchana, jioni, asubuhi, ya kuwa kwa kuomba kwako wewe usiwe unapayuka, uingie katika nyumba yako ya siri ukapata kuomba Mungu kwa njia ya siri, kwa sababu huyu Mungu bado anajua mahitaji yako, anajua unayoyataka, anajua yale unayopenda kuyafanyiwa. Na mtakapokuwa mnasali, basi msali hivi: Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba wetu uliye mbinguni, wewe Mungu unayekaa mbinguni, jina lako litukuzwe. Lazima tuanzie kwa kumtukuza Mungu na kumupa heshima zake zote kulingana na mapenzi yake na ukuu wake na utukufu wake, ndiyo tuende kwake tukisema atakalo litendeke humu duniani kama linapotendeka kule mbinguni. Akasema sehemu ingine ya kuwa mtakapokuwa mnasali, basi msalini kwa siri, muingie katika nyumba zenu za ndani ili mkapate kusali, sio kusali katika njia ya zisizoeleweka. Hata ukienda kanisani utaona watu wakipiga kelele ili wajulikane wanajua kuomba. Wacha nikuambie ndugu, hayo maombi yako sasa, hata kama kusanyiko la kanisa ni kusanyiko la kuomba, Mungu anasikia sana sana huyu anayeomba kindani, ambaye anaomba kwa utukufu wa Mungu, ili ukapate kuonekana, ili Mungu akapate kujidhihirisha katika maisha yake. Anasema Yesu ya kuwa mtakapokuwa mnasali, msiombe mambo mengi, muombe kwa sababu Mungu sio mjinga. Mungu anasikia maombi yako wewe ndugu, Mungu anasikia maombi yako wewe dada. Utakapokuwa unamuomba yale maombi ya siri, Mungu unayajibu. Mungu anayajibu maombi yako ya siri, yale unaomba ndani ndani, yale unaomba kinywa kimya kimya, Mungu anayasikia bado. Wewe utakapokuwa unaenda kwa Yesu, muombe katika siri zako, umwambie Mungu wangu, ninakupenda.
Wacha utukufu wako kurudie, wacha nguvu zako zikuje, wacha uwepo wako uonekane, wacha mamlaka yako yatendeke, yale utakayoyataka yakafanyike katika ulimwengu huu, ili Bwana ukaonekane, ufalme wako uje duniani. Mungu atakapokuwa analeta ufalme wake, ili hii dunia itakuwa mbingu bado, ili hii dunia itakuwa mambo mazuri. Ufalme wa Mungu unakaaje? Ufalme wa Mungu unakaaje? Yesu alituambia katika mstari wa 44 katika kitabu hicho hicho mstari wa 44, hiyo ni Mathayo 5, tukisoma hapo anasema, ninawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Mimi ninakuambia ufalme wa Mungu ni wa upendo, ufalme wa Mungu ni wa amani, ufalme wa Mungu ni wa upendo wa ukweli, ambao utakaomwombea hata adui yako, yule mchawi anayekuua utamuombea, yule mwizi anayekuibia utamuombea, yule mtu mfitini anayekufitini unamuombea. Anasema sehemu ingine ya kuwa mapenzi yake yatimizwe duniani. Mapenzi ya Mungu ni gani katika dunia ya sasa? Ili tukapate kupendana, ili tukapate kukaa na amani, ili tukapate kuendelea katika usafi, ili tukapate kuendelea bila kufanya dhambi. Hiyo ndio ufalme, hiyo ndio mapenzi ya Mungu yakapate kutimizwa katika ulimwengu wa sasa hapa duniani, huku mbinguni yawe kama mbinguni. Mbinguni hakuna laana, mbinguni hakuna kifo. Lakini sasa sisi tunakufa kwa ajili ya dhambi zetu, sisi tunakufa kwa ajili ya makosa yetu. Wale watakao kuwa wanafanya dhambi, hao ndio watakao kufa. Ufalme wa Mungu ni gani huu? Usamehe sisi madeni zetu, utusamehe sisi makosa yetu, utusamehe sisi madhambi zetu, utusamehe sisi makosa tuliyokufanyia, zile deni tulizonazo zako Mungu akapate kutusamehe. Hii ni Biblia inasema. Wewe unasikiza ndugu yangu, Biblia yangu inaniambia Mungu atusamehe makosa, Mungu atusamehe deni zetu. Wewe hujamsamehe jirani yako, wewe hujamsamehe ndugu yako, wewe hujamsamehe yule mwadeni wako, na tena unakuja kwa Mungu unamwambia Mungu nisamehe makosa yangu. Hii ndiyo thibitisho ya kuwa Yesu alikuja kwetu kutuambia tukapate kusamehe ndugu zetu, tukapate kuwasamehe madada zetu, tukapate kusamehe mandugu zetu, tukapate kusamehe maadui zetu. Anasema Yesu akasema, akihubiri katika milima ya Mizeituni, Yesu alisema hivi, mkiomba basi muombee wale wanaowafanyia wabaya. Tuchukue hata huu mstari mmoja, lakini mimi ninawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Wewe unasikia, tukichukua hii mstari moja, tukichukua hii laini moja, tukafanya vile Mungu alisema kupitia mtoto wake Yesu Kristo, dunia itakuwa mbinguni, hata mwisho utakuja. Ninakuambia, ukiombea adui yako, hukumpenda adui yako, hata vitu za kununua hizi silaha za vita hazitanunuliwa na taifa lolote, maana vile vitu tunanunua za kisilaha, za kuenda kupigana, za kuenda kujitetea, cha kulinda njia yetu, za usalama wa taifa, ni kwa ajili ya maadui zetu ambao sisi hatuwapendi, ambao sisi hatuwaoni kuwa ni watu. Tunanunua vifaru, tunanunua mabunduki, tunanunua mabomu, tunanunua maguruneti, tukiwapenda maadui zetu na tuombee wanaotuudhi. Ninakuambia ndugu yangu, dunia itakuwa na amani, dunia itakuwa na upendo, dunia itakuwa imesimama uhakika, ulimwengu utakuwa ni mbingu hapa duniani. Ninakuambia Biblia yangu inaendelea kuniambia tuwasamee wadeni wetu, tuwasamee walio watufanyia mabaya, tuwasamee wanaotuudhi, tunafanyia wale wanatufanya fitina. Ninakuambia kujani ndugu zangu, mkapate kusamee wadeni wenu wote, mkapate kuwasamee wanaowakosea. Mungu anasema hivi kuwa dunia itakuwa na ufalme wake, dunia itakuwa na upendo wake, dunia itakuwa na mapenzi yake. Mstari wa Biblia inaendelea kutuambia na usitutie majaribuni, lakini utuokoe Na yule muovu. Heri ya Mungu asitutie katika majaribu, ili kila kitu tunayofanya tit for tat is a fair game. Ninakuambia hii ni kwa sababu hatumjui Mungu. Mambo ya kulipiza kisasi ni kazi ya Mungu, lakini wewe unalipiza kisasi. Ndio maana Mungu ametuacha, ndio maana Mungu ametuacha tuingie katika majaribu yetu. Ukiona ndugu yako amekufanyia vibaya, unataka kulipiza hicho kisasi. Mama yangu, dada yangu, ndugu yangu, wewe baba yangu, mtoto wangu, ninakuomba mambo haya ninayoyasoma katika Biblia. Biblia yangu inasema Mungu asitutie katika majaribu. Utatiwa katika majaribu kupitia hisia zako, utajaribiwa katika mienendo zako, utajaribiwa katika njia zako, kwa sababu Mungu anasema hakika ya kuwa mkikuja kwake muombe msamehewe, nanyi mkapata kuenda mkasamehe. Usiache kuwasamea ndugu yako, ukasamehe yule amekukosea, usamehe wale wamekutendea fitina. Ninakuambia ndugu yangu, Mungu ametuambia kuwa hakika ya kuwa yale tutakayoyaomba basi atayasikia. Wewe unanisikiza, ninakuambia mchana, ninakuambia jioni, ninakuambia usiku, ya kuwa yale yote ambayo unayapitia ni kwa ajili ya tamaa za mwili yako na hisia za mwili wako, kwa sababu umekosa kuacha kusamehe binadamu mwenzako, ndio maana nao umetiwa katika majaribu. Mstari unaendelea kutuambia katika wokovu wake Mungu anasema tuokolewe kutoka kwa uovu. Biblia tena inamalizia ikisema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Lazima umupe Mungu utukufu wake, lazima umupe Mungu nguvu zake, lazima umupe Mungu tawala wake, lazima umupe utukufu wake. Huyu ni Mungu wetu, huyu ni Baba wetu, aliumba sisi, sisi hatukumuumba, alitupenda sisi. Ndio maana lazima tuseme ufalme ni wako, utukufu ni wako, na nguvu zote ni zako. Ee Jehova, nimekuja kwako usiku wa leo, nimekuja kwako asubuhi ya leo, nimekuja kwako Baba, ukapata kuchukua utukufu, ukapata kuchukua baraka zako, ukapata kuchukua nguvu zako, ukapata kuchukua uwezo wako, ukapata kuchukua utukufu wako na ufalme. Baba, mimi sitozi kitu Baba, mimi sitozi uwezo Baba, mimi sitozi mboga Baba, mimi sitozi kitu chochote, kwa sababu maisha yangu yamekuwa maisha ya majuto, lakini Mungu ukiwa kwa upande wangu nitaona nguvu zako Baba. Ndio maana nimeleta ufalme wako ukapate kutulia kwako, ukapate kutawala wewe mwenyewe. Yesu wangu, nimekuja kwako, ninaliinua jina lako na kukutukuza, ni kwa ajili ya uwezo na nguvu zako Baba. Ninaliinua jina lako unisamehe, ninaliinua jina lako niokoe, ninaliinua jina lako Baba, ukapate kujiinua katika maisha yangu, ukapate kuonekana katika maisha yangu, ufalme wako uje katika ulimwengu huu Baba, nitembee katika rehema zako Baba, nitembee katika utukufu wako Baba, nitembee katika amani yako Baba, nitembee katika fadhili zako. Mungu wangu, nimekuja kwako huti kuna jioni na asubuhi Baba, ukapate kunionekania Baba, ukapate kunionekania ili nitakapokuwa ninakuangalia Baba, nguvu wako uonekane. Ninasema ni asante kwa ajili ya wakati wote Baba, unapoendelea kunitendea mimi naliinua jina lako na kusema ni asante, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Biblia inaendelea kutuambia katika mstari wa 14, kwa maana mkimsamehe watu wa makosa zao na Baba yenu atawasamehe. Usiposamehe hautasamehewa, usiposamehe hautasamehewa ndugu, usiposamehe hautasamehewa. Ninakuambia uhakika hautasamehewa tena. Wewe samehe wale waliokukosea, hata kama wataki wasamehe, hata kama wapendi wasamehe, wasamehe bila kuuliza kitu, wasamehe bila kuhitaji kitu chochote. Ndugu yangu, ninakuambia uwasamehe. Ndugu yangu, ninakuambia uwasamehe. Wasamehe wale wanaokukosea, wasamehe wale wanaokuudhi, wasamehe wale wanaokufanyia mabaya, ili Mungu akapate kukusamehe na wewe. Hautasamehewa kama usameheani, hautasamehewa kama usameheani. Unapewa kile unachokitoa, unapewa kile unachopatiana. Wewe ukikataa kusameheana, na wewe hautasamehewa. Wewe sikiza vizuri, Biblia inasema katika mstari wa 14, huyo ni Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 14, Mungu anasema hivi, usiposamehe na wewe hautasamehewa. Sameana kwanza, patiana kile ulicho nacho. Usiposamehe hautasamehewa. Ndugu yangu, sikiza vizuri, usiposamehe hautasamehewa. Huwezi samehewa kama huwezi sameheana. Katika jina la Yesu ninakuomba, katika utukufu wa Mungu ninakuomba ukapate kusamehe waliokudharau, ukapate kuwasamehe waliokutukana, ukapate kuwasamehe waliokudharau kwa njia zozote, ili na wewe ukapate kusamehewa. Biblia inaendelea kutuambia, bali msipowasamehe watu makosa zao, wala Baba yenu hata wasamehe nanyi. Mungu anasema makosa yako haitasamehewa kama huwezi sameana. Wewe seenda ukasamehe mwenzako, wewe ukasamehe yule ndugu yako. Usipomsamehe ndugu yangu, hautasamehewa tena, hautasamehewa tena. If you cannot forgive, you will not be forgiven. Wewe sikiza vizuri, hata kusameheana ni mzigo uliojibebea. Wewe ndio unayekunywa sumu, kwa sababu unaweza kuwa unamkoseza mtu ambaye yeye hata hajui. Umekataa kusamehe binadamu mwenzako kwa sababu wewe hujui yule alikusamehe kitambo. Wewe enda kwako mwambie ndugu yangu, wewe enda kwako mwambie dada yangu, mimi nilikukosea ama sikukukosea, lakini naomba msamaha kutoka kwako. Uachilie hizi vitu na roho safi, kwa sababu katika mbingu ya Mungu hakuna tena kuonana walio maadui. Hakuna maadui kwa Mungu. Maadui wako humu duniani, na adui yeyote ni Shetani. Mtu anayeongozwa na uadui, wewe unaongozwa na Shetani. Ndugu yangu, wacha nikuambie usiku wa leo na mchana na asubuhi, kwa kuwa wewe usipokuwa unasamehe binadamu, watakuwa wamekukopesa madeni, watakuwa wamechukua pesa zako, watakuwa wamechukua vitu zako, watakuwa wameharibu njia zako. Lakini usiposamehe ndugu yangu, wewe hautasamehewa. Samehe bure, utasamehewa bure. Mungu amesema hivi, usiposamehe hata kukosea, samehe waliokukosea, na wewe usamehewe makosa zako. Deni zako utalipwa na Mungu. Mungu atalipa yeye mwenyewe. Wewe usipofanya hayo, unisikie vizuri ya kuwa hautasamehewa hata wewe. Unaposamehe mwenzako, na wewe utasamehewa. Wale wanaokukosea wanakukosea bila kujua. Wewe enda kwa Mungu mwambie, umewasamehe watoto wako, umewasamehe ndugu zako, umewasamehe wazazi wako. Ndio walikufanyia mabaya, ndio walikuudhi, walikuongea vibaya, lakini enda ukawasamehe wewe. Hii ndiyo ukapata kujiongoza, ili ukapata kujionyesha mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anasema usiposamehe hutasamehewa, usiposamehe hutasamehewa. Wewe enda ukasamehe bure, utasamehewa bure. Usiposamehe ndugu yako, nani atakusamehe wewe? Wewe sikiza vizuri, usiposameheana hautasamehewa pia. Wewe unisikize vizuri, ninasikia unisikii, ninakuambia enda ukasameheane, enda ukasameheane bure. Biblia inasema bila kusameheana, baada ya kuomba Baba wetu uliye mbinguni, lazima usamehe makosa mwenye alikukosea ili ukapata kusameheana. Hata Biblia inasema mara pengine ya kuwa hata sadaka zako usipokuwa uko na ndugu zako kwa usalama, usitoe sadaka yoyote. Hii ni Biblia ya Yesu. Yesu ndiye alisema haya maneno. Roho yako lazima iwe safi, roho yako lazima iwe safi, roho yako lazima iwe safi ndugu, roho yako lazima iwe safi. Usiende na fitina kwa kanisa, usitoe sadaka na fitina. Hiyo sadaka haitafanya kitu, hiyo ni laana unaenda kuchukua, hilo ni laana unataka kwa Mungu. Wewe ninakuambia enda ukasameane, kwa sababu kusamehe ndiyo kazi mzuri, kwa sababu kusamehe ndiyo kazi mzuri. You cannot hate somebody because he is wrong for you. My friend, even he did you very, very bad things to you. I'm telling you tonight, I'm telling you this time that in everything, my brother, in everything, my sister, in everything, my brother, that everything you are doing, Lord wants to forgive you so that you can be forgiven. Forgive your brother so that you can be forgiven. My friend, my brother, the Bible says, When you hate somebody, you are carrying a heavy load in your life. Let me tell you tonight, let me tell you this morning, let me tell you this evening, let me tell you this afternoon that the Lord Jesus Christ said this to his disciples: you must forgive so that you can be forgiven. That's the Bible of God is saying that. My friend, go and forgive your enemies. Go and forgive your enemies, my friend. Go and forgive your enemies. Whichever luggage you are carrying, whichever baggage you are carrying in your heart, you will die of blood pressure because of non-forgiveness. My friend, forgiving is a medicine to your life. Forgiveness is a medicine to your life. My friend, you will have peace of mind if you forgive your enemies, if you pray for your enemies, if you pray for your oppressors. My friend, I'm telling you, if we can live once one line of the Bible that Jesus said that if my people who believe in me that pray to me, ask and forgive their enemies and live with their enemies with peace and pray for their offenders, we will not buy these machines we are using. I'm telling you tonight, ninakuambia usiku wa leo, enda ukasamehe yule ndugu yako, enda ukasamehe yule dada yako, enda ukasamehe yule mchawi, enda ukasamehe yule mganga, enda ukasamehe yule pasta, enda ukasamehe yule makanga, enda ukasamehe yule driver. Yule driver alikukosea ndio, yule mtu aliyekupaka alikukosea ndio, enda ukamsamehe ndio usamehewe. Huwezi kusamehewa kama usameani, huwezi kusamehewa kama usemeani. Wewe enda ukasamehe kwanza, usamehe bure, kwa sababu Biblia inaniambia usiposamehe na wewe utasamehewa. Wewe sikiza vizuri, Biblia inasema enda ukasamehe. Mbinguni hatuendi kwa sababu tunaenda kanisa kila siku. Mbinguni hatuendi kwa sababu tunajua Biblia. Mbinguni tunaenda kwa kufanya neno la Mungu. Amesema katika Mathayo 6 mstari wake wa 14 na 15, mkasamehe wakosa watu wanaowakosea nanyi mkapate kusamehewa. Usiposamehe, hii ni sheria, usiposamehe na wewe hautasamehewa. Mbinguni ya Mungu, wale watakaoingia huko wataingia watu wa upendo, wale watakaoingia huko wataingia watu wako na amani. Utakuwa na amani na watu wote. Ndugu yangu, ninakuambia uende ukasamehe ndugu yako, uende ukasamehe dada yako, enda ukasamehe yule anayekukosea, enda ukasamehe yule alikuwa anataka kukuua, enda ukasamehe yule alikufanya mabaya, enda ukasamehe yule alikuibia, enda ukasamehe kila mmoja ambaye amekukosea, ili ukapate kusamehewa. Huwezi kuwa Mkristo wewe, huwezi kuwa mtu wa Mungu wewe kama huwezi samehe waliokukosea. Unasema unajua, unasema unajua, hata Mungu anashuka ukiomba, lakini ninakuambia hivi, huwezi samehewa kama huwezi sameheana. Mama yangu, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu, ninakuomba ukapate kusamehe aliyekukosea. Wewe enda ukasamehe mwenye alikukosea, wewe enda ukamsamehe yule aliyekukosea, wewe enda ukamsamehe yule aliyekukosea. Yale yote aliyokutendea ndio ni mabaya, yale yote alikutendea ndio ni mabaya, yale yote aliyokutendea ndio ni maovu. Lakini wewe enda ukamsamehe, umsamehe bure, umsamehe bure, na wewe upate kusamehewa, utapata amani. Bila utakufa kimoyo, bila wewe, bila kusameheana, moyo wako utakufa vibaya, njia zako zitaharibika. Dada, ninakuambia, ndugu, ninakuambia, enda ukasameheane, enda ukasameheane, enda ukasameheane. Yale makosa alikufanyia ndio ni mabaya, wewe enda ukamsamehe. Vile vitu alikufanyia ndio ni vibaya, wewe enda ukamsamehe. Yale vitu yote alikufanyia sasa ni sote ni mbaya. Mimi ninajua ni mbaya, wewe unajua ni mbaya, yule anajua ni mbaya, lakini ninakuambia dada, wewe enda ukamsamehe. Wahubiri walikukosea ndio, wamama walikukosea ndio, praise and worship ilikukosea ndio, kwaya ilikukosea ndio, enda ukawasamehe. Yule mzee alikukosea, yule dada alikukosea kwa kukuambia kuwa wewe umemua.
Unamtaka kimwili, lakini enda ukamsamehe tu, wewe msamehe tu, ndio nawe ukapate kusamehewa. Biblia inasema hapa ni Yesu alikuwa anaongea, huyu sio mtu mwingine aliyekuwa anaongea, huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa anaongea. Usiposameheana na wewe utasamehewa, usiposameheana na wewe utasameheana. Wewe enda ukasameheane kwanza, ndio upate kusamehewa. Sikiza vizuri ndugu yangu, sikiza vizuri dada yangu, enda ukasameane kwanza, enda ukasameane, enda ukasameane kwa wale waliokukosea, waambie umewasamehe, na Mungu atakutendea, na Mungu atakufanyia, na Mungu atakutendea, Mungu atakubariki. Anangoja kukuinua, anangoja kukubariki. Wewe enda ukasamehe yule dada, wewe enda ukasamehe yule ndugu, wewe enda ukasamehe yule mzee, wewe enda ukasamehe yule mtu aliyekukosea. Yule mtu ndiye alikukosea vibaya, yule lecturer alikukosea ni vibaya, yule mama alikukosea ni vibaya, yule mfanyabiashara mlikuwa mmeshikana alikukosea ndio ni vibaya, wale watu walikuja kwako wote walikukosea ndio ni mbaya, lakini enda ukawasamee wewe, wewe enda ukawasamee tu, wasamee, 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 uachie Mungu awafanyie maneno yake. Mungu ndiye analipa, Mungu ndiye anayelipa, Mungu ndiye anayelipa. Wewe sikiza vizuri, Mungu ndiye anayelipa, Mungu ndiye anayelipa. Wewe acha kulipa mabaya kwa mabaya, wachia Mungu akakulipie. Wewe enda ukamsamehe tu, msamehe tu wewe, achana na yeye, mwachie Mungu amfanyizie kazi zake. Wewe enda ukamsamehe yule mama, wewe enda ukamsamehe yule dada, wewe enda ukasamehe yule mzee. Ninakwambia enda ukamsamehe. Hata yule pastor alikukosea ndio, wewe enda ukamsamehe tu, enda ukamsamehe, achana na yeye, enda ukamsamehe tu. Yule mtu anakosea sana, lakini wewe enda ukamsamehe tu, achana na yeye akafanyiwe na kazi na Mungu. Mungu ndiye anayesamehe, Mungu ndiye atakayelipiza kisasi. Wewe msamehe tu, kwa roho safi msamehe, kwa roho safi msamehe, achana na yeye akafanya yale anayetaka, lakini kwa jina la Yesu ninakuomba wewe enda ukamsamehe makosa yako, ndio wewe enda ukamsamehe. Alikufanyia vibaya, ndio wewe enda ukamsamehe. Alikutusi vibaya, ndio alikuambia wewe ni maraya, alikuambia wewe hauna kichwa, alikuambia unaongea berebere mingi, unapayuka sana, lakini wewe enda ukamsamehe, enda ukasamehe yule mzee, enda ukasamehe yule mama, enda ukasamehe wale watu waliokukosea. Wale watu ndio walikunyang'anya pesa, wale watu walikunyang'anya wakikwambia watakupatia samba. Ninakwambia enda tu ukawasamehe, waambie tu umewasamehe, waambie tu umewasamehe. Wao ndio watakufa na presa, wao ndio watakufa na magonjwa ambayo hayaeleweki. Wewe achia Mungu awafanyie kazi, achia Mungu akafanye kazi na wao. Wewe wasamehe tu, waache tu, waache tu waende, waache tu waende. Kama ni pesa walikula, waache tu waende. Kama ni vitu zako waliharibu, waache tu waende. Kama ni familia yako walio, waache tu waende. Kuongea vibaya, we waache tu, Mungu anawaona. Ninakuambia enda ukawasamee, nakuambia enda ukawasamee hao watu, enda ukawasamee hao watu walikukosea ndio, lakini enda ukawasamee tu, enda ukawasamee. Ninakuomba, ninakuomba uende ukawasamee tu. Wewe enda ukawaambie ni umewasamee, umeachana, Mungu akalipe mwenyewe. Mimi ninakuambia hivi, enda ukawasamee hao watu, enda ukawasamee wale watu. Yule mume wako ndiye alikukosea, enda ukamsamee tu, achana na yeye, achana na yeye, Mungu atashughulika na yeye. Mungu ndiye anayelipa kisasi, Mungu ndiye anayelipa kisasi. Ninakuambia Biblia inasema uwaombee wale wanaokufanyia mabaya, uombee wale wanaokufanya mabaya, uombee wale watu wanaokuchukia, uombee wale watu wanaokufanyia mambo yasiyofaa. Uombee tu, uombee tu kwa Mungu, waache kwa Mungu na uwasamee tu kwa roho safi. Waachie Mungu akafanye kazi na wao. Roho yako iwe safi, mwili wako uwe safi, kila kitu chako kiwe safi. Wewe enda tu ukawasamee. Mbona sasa umewaweka kwa roho? Mbona sasa umewaweka kwa roho yako? Roho yako ni ndogo sana. Roho yako inahitaji vitu zingine. Roho yako inahitaji maneno mazuri. Roho yako inahitaji neno la Bwana. Acha kuweka mtu kwa roho yako. Wacha kubeba mizigo isiyoeleweka. Wacha kabisa, wacha kabisa. Wewe wacha kuweka watu kwa roho yako. Ndio maana utakufa kwa DP. Ndio maana utakufa kwa ugonjwa wa roho. Ndio maana utakufa kwa diabetes. My friend, enda ukasamea watu, enda ukasamea hao watu, achana na wao Acha vitu zao, acha njia zao, wewe enda ukawasamee. Samea hao watu kwa kweli, wasamee kwa roho safi, usiwache usiwe na mzigo kwao. Wewe enda ukawasamee tu, wewe enda ukawasamee tu. Ndio walikukosea, ninasema walikukosea najua, lakini enda ukawasamee. Walikufanya vibaya najua, lakini enda uwasamee. Wewe enda uwasamee, samea hao watu. Hao watu hawaelewi, hao watu hawaeleweki. We wasamee. Walikukata mkono, we wasamee. Walikukata mguu, we wasamee. Walikuweka kotini ukaenda ukafungwa, we wasamee. Walisema maneno mengi ambayo umefanya na hukuyafanya, wewe enda ukawasamee, wewe enda ukawasamee. Uachie Mungu awashughulikie. Mungu atafanya kazi zake. Mungu anasema uwasamee nao utasamehewa. Usiposameheana hawa utasamehewa. Mimi ninakuambia ndugu yangu, mimi ninakuambia dada yangu, mahala popote ulipo, enda tu ukasamea watu, wasamee, wasamee na roho safi. Mungu atakubariki. Mbarikiwe sana. At any time you come to my channel, this is Ondora Thomas. Channel is Ondora Nyambane. Please subscribe, like. In the mighty name of Jesus, be blessed. Amen.